Saba Saba. Tuungane na Bramwell Bwire. Nimeona baadhi ya waandamanaji wakiruka kamba pale Kisii. Sijui ni kwa ajili ya nini, lakini Bramwell Bwire atakuwa anatujuza yanayojiri pale katika kaunti ya Kisii. Bwire.
Shukran sana Hadia, ulivyosema kweli, tuko hapa katikati mwa mji wa Kisii. Hapa tulipo ni katika ule mzunguko wa Capital, mzunguko ambao kila siku kunapokuwepo maandamano katika mji huu wa Kisii, maandamano yote huanzia hapa. Leo hali tofauti kidogo na kule aliko mwenzangu Mberia, ni kwamba mji wa Kisii kwa kiwango fulani kuna utulivu wa aina yake. Vijana walifika hapa mapema kidogo kuweza kuanza yale maandamano ya Saba Saba, lakini walipofika hapa wakakutana na ukuta. Ukuta si wa mjengo, bali ukuta wa maafisa wa polisi ambao walikuwa tayari washafika hapa kwenye mzunguko huu wa Capital kuweza tu kushika doria wakiwa wamevalia yale magwanda yao rasmi ya kuhakikisha kwamba iwapo kutakuwepo mchecheto wowote ule wataweza kukabiliana vilivyo na vijana hao. Kumbuka kwamba utayari huu wa maafisa wa polisi umetokana na yale maandamano ya wiki jana siku ya Jumatano, ambapo waliweza kukongamana hapa vijana katika mzunguko huu wa Capital wiki jana kuweza kuadhimisha yale maandamano ya kusherehekea ama kuadhimisha yale maandamano yaliyotokea mwaka 2024 walipouawa vijana 60 katika yale maandamano ya Gen Z. Cha msingi ni kueleze kwamba kuna vijana ambao wamekongamana hapa, mamia ya vijana wapo katika mzunguko huu wa Capital, na vile vile njia zote za kuingia katika mji huu wa Kisii utaweza kushuhudia kuna vijana ambao wameweza kufika tu pale kuweza kusherehekea ama kuweza kuadhimisha, wenyewe wanavyosema kwamba wamekuja hapa kuadhimisha wale mashujaa waliopigania uhuru katika taifa hili. Kumbuka kwamba maandamano haya hayapo jinsi yalivyokuwa labda yakitarajiwa, lakini hapa Kisii chochote chaweza kutokea muda wowote kutokea hapa. Lakini labda Hadia, unipatie tu muda niseme na baadhi ya wale ambao wako hapa watueleze labda nini ambacho kimeweza kujiri. Utatueleza jina lako na utueleze hii leo umefika katikati ya mji wa Kisii, hali iko vipi? Wewe kama bodaboda mmeweza kuendeleza shughuli zenu?
Asante. Kwa majina naitwa Vincent Atuti. Nakaa hapa mjini Kisii town. Naona tu usalama uko sawa, lakini watu wanaendelea kujaajaa ndo waanze maandamano. Sasa sisi tunaomba tu.
Shughuli zako za biashara leo ziko vipi?
Oh, leo sioni kama kuna kazi, watu wamefunga biashara. Sasa kazi ni ngumu. Sasa pia sisi tunaumia kama wafanya biashara.
Labda tuongee nawe, tageuka kidogo uangalie kule, utueleze labda unaitwa nani, mbona umekuja hapa katikati ya mji wa Kisii leo?
Mimi naitwa Christopher Ogaro. Tuko hapa Kisii, hapa Capital. Tumechoka na hii uongozi eh. Gharama ya maisha iko juu, kila kitu iko juu eh. Na wanasema ya kwamba ati tunafandiwa kuja hapa. Hao ni wananchi wenyewe ambao wameamua kuja hapa kwa sababu wanataka maisha ikuwe sawa eh. Watu mnasemaje? Watu mnasemaje? Ni one time, hata wamesikia.
Haya, tumsikize huyo bwana. Wewe unasemaje? Mbona?
Kenya mimi nasema mimi ukweli, naitwa Evans Osongo. Kenya nasemango sema ukweli, mimi maisha yametukalia ngumu. Tafadhali, kama Ruto hataki kufanyia wananchi kazi, at least ajiuzulu. Tumechoka, tumechoka. Tumechoka kusema kwa tumechoka. Hata kutaka Murkomen alisema Aragia akipatikana polisi anapewa risasi. Waje tu tukufe Kenya wote, apakie Murkomen na Uhuru na.
Haya, wewe mzee unasemaje? Mbona leo umekuja hapa? Haya.
Na mtazamaji, hayo ni matukio yanayojiri mjini Kisii kwa sasa. Tutakuwa tunaungana na Bramwell Bwire hapo baadaye, lakini kama alivyotueleza hali ni tulivu pale katikati ya jiji ama mji wa Kisii katika mzunguko wa Capital, ambapo maafisa wa polisi wamekita kambi na kushika doria pale, na pia tumeona waandamanaji wamejitokeza pale, lakini hakuna mshike mshike na vurugu yoyote ambayo inashuhudiwa pale mjini Kisii. Hali ni tulivu licha ya waandamanaji kujitokeza kwa wingi. Hapo awali tulikuwa Tumezungumza na Yeri kutoka Kitengela, nafikiri tukaona hali ilivyokuwa hapo. Matairi yalikuwa yamewashwa katikati ya barabara, moshi ulikuwa umeanikiza hewani katika eneo hilo, chanji.